Tuendelee kuijenga UWT. Katibu hapa wilaya tunaye, tumpe mashirikiano. Ingawaje ni mgeni lakini si mgeni, yupo kwao. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba ndugu viongozi wenzangu tumempa mashirikiano ili tufanikiwe, tufanye kazi kwa UWT. Tunajua sisi ni wanawake na kila mmoja tujue kwamba sisi ni wachunga kwa jamii tunayoiongoza kutoka majumbani mwetu, lakini na hadi hii jamii tunayoiongoza. Tutaulizwa tumewaongozaje. Kwa maana ya kuuliza na kuepukana na jukumu hili la kujibu haya masuala, tusije tukabeba dhima. Tushukeni basi chini kwa njia ya vikao. Ikiwa kuna migogoro, tuondosheni tofauti zetu. Uchaguzi tumemaliza, tukaeni kitu kimoja. Ni wakati muafaka sasa ya kuacha yale yaliyopita nyuma, tukafungua ukurasa mpya. Lakini wana UWT kuna suala la uimarishaji wa jumuiya, lakini na kuongeza wanachama. Ni muda sasa umefika, tunahitaji jumuiya ya UWT iwe na wanachama wengi, iwe na watu wengi. Tufanyeni ushawishi basi, makatibu wa wadi, wa matawi, wa majimbo, tushukeni chini, tusimamie hili kwa ajili ya kuongeza wanachama wa UWT. Nimeiona hapa taarifa kwa juu juu tu, sijasoma vizuri. Kuna kwa miezi miwili nyuma iliyopita au kwa kipindi cha miezi 6 kuna wanachama 80. Hii idadi bado ni ndogo sana kwa wanachama wapya. Tujitahidini wana UWT, tuongezeni wanachama ili tuwe wengi wana UWT. Kina mama ni jeshi kubwa, ili kwa ajili ya kumsaidia mama 2025 kumpatia ushindi wa kishindo. Tunajua hili ni dhima au ni jukumu kwa UWT, ndio masuuli hata chama. Kama mtakuwa mnafuatilia vyombo vya habari, ni juzi tu Mheshimiwa Rais walikwenda kule kina mama wenzetu wa Ulingo Ikulu, na mwenyewe Mheshimiwa Rais yani ni makamu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar, kwa alisema kwamba kina mama na wahitaji sana, akijua kwamba sisi kina mama tuna umuhimu wetu katika chama. Kwa hiyo naomba na sisi tujitathmini, tujue kwamba sisi tuna umuhimu na tujue ni umuhimu gani ambao chama sisi kinatuhitaji kama wana.